Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na maoni ya watu yamekuwa ni mengi kweli kweli baada ya Hamisa Mobetto kumzawadia mama yake gari aina ya Toyota Prado siku yake ya kumbukumbu ya kuzaliwa. Gari aina ya Toyota Prado siku yake ya kumbukumbu ya kuzaliwa. Mama yake Hamisa Mobetto alizaliwa, ilikuwa ni juzi by the way, ndio alikuwa anasherehekea siku yake ya kumbukumbu ya kuzaliwa. Sasa baada ya Hamisa bwana kuwa amemzawadia hiyo gari mama yake, maoni ya watu kiukweli yamekuwa ni mengi sana, ambapo huyu hapa anasema kwamba maisha mastaa bwana ni maigizo tupu. Huyu akaja akasema kwamba hela sijui wanatoaga wapi hawa watu jamani, kwa sababu kwamba jamani mama bado analipa isee, hakuna cha ajabu hapo. Anasema kwamba mjanja ni Nana Dolls mwenye mjengo wake mjini, kaja juzi tu, leo amefanikiwa, sio hawa waiba nyota za Wema. Huyu akaja akasema kwamba kwa hiyo nyota ya Wema imeibwa na Hamisa Mobetto. Huyu akasema kwamba kwanza nyota ni kitu gani jamani? Kwa sababu kwamba Wema kuna sehemu tu akakosea, ila huyu msichana sijui mdada, yani hajui kuroga. Kwamba anasema kwamba Wema kuna sehemu tu kakosea, ila huyu msichana sijui mdada, yani anajua kuroga mpaka anajua tena. Huyu akaja akasema pia kwamba nimeposti jamani, kwa sababu kwamba mama Mobetto ni mrembo haswa. Huyu akasema pia kwamba wajenge sasa, kwa sababu kwamba shida alikula peke yake, na kwenye raha mwacheni ajivunie matunda yake, na ndoto ya kila mama ni kuona mtoto wake anafika malengo. Anasema wakifurahi mama zetu hata kama hatuna vikubwa vya kuwapa, ila hivyo vidogo vidogo ambavyo tunavipata wanashukuru kwa ukubwa mno. Furaha zao ndo mafanikio yetu sote. Kwa sababu kwamba in God's name, na mimi nije nimfanyie hivi mama yangu awe na furaha kama hii. Yakaja akasema mama bado ni sukari kabisa. Kwa sababu kwamba Mungu azidi kuwainua kuinua kwamba Mungu, anasema Mungu azidi wakunia nazi. Hakuna neno baya ambalo hawajawahi, kwamba hakuna neno baya ambalo hawajawahi kulisikia. Wametoka mbali. Mungu nibariki na mimi siku moja ni mzawadie mama yangu hata ki IST. Huyu akaja akasema pia kwamba eti mnakula sana. Sasa chakula nayo ni kitu cha kuwasimangia watu kweli? Kwa sababu Hamisa alisema kwenye hii party ilikuwa by the way Anita Mobetto's dinner, Mobetto's family dinner. Sasa Mobetto akasema kwamba ameshindwa kualika marafiki zake kwa sababu ya kula sana. Huyu hapa anamwambia kwamba kula sana pia chakula jamani ni kitu cha kusimangia mtu. Yakasa kwamba ila mitandao bwana, kwa sababu kwamba this blessings anasema can locate me. Yakasa pia kwamba mlisema kuna kunya na kuzae, basi mama Hamisa kazaa. Kwa sababu kwamba uzuri zawadi zote huwa kweli, kwamba uzuri zawadi zote huwa kweli. Alianza la Alphard na tukaiona, na leo kampa V8. Kwa sababu kwamba Mungu naomba hela na mimi jamani, maana mama yangu akiniomba hata 10,000 tu anapatwa na homa. Huyu akaja akasema sauti yake inakera, kwa sababu kwamba kuna watu wamezaa. Anasema mmoja kwamba kuna watu wamezaa, mmoja wapo ni babangu. Huyu akaja akasema kwamba mama Hamisa, kwa sababu kwamba hivi mimi najiuliza ikitokea hata mtu akanizawadia hata kajumba cha vyumba viwili tu itakuwaje? Yakasema pia kwamba Afro Cinema inaendelea. Akaja akasema hello December mashallah. Yakasema kwamba siku yake ya kuzaliwa hakutaja bwaka ametimiza miaka mingapi. Utajuaje siku ya kuzaliwa bila kuweka kimatendo?
Huyu akaja akasema kwamba anajiombea na mimi na wanangu wote tufanikiwe. Huyu akaja akasema safi sana, hakuna, anasema kwamba safi sana, hakuna raha kama mama kufaidi matunda ya bwanaye. Yakaja akasema safi sana, mtoto wa kike raha sana ise. Kwa sababu kwamba eti mnakula sana, sasa chakula nayo ni kitu cha kuingilia mtu. Okay. Sasa kwamba tumbo limekuwaje jamani, pesa za Yanga hizo. Yakasema pia kwamba naomba kuwa baba wa kambo wa Hamisa Mobetto jamani, mama ni mrembo kama mtoto. Yakaja akasema kwamba kwa age ya mama kwa age ya mama Hamisa na alivyo mzuri, angekuwa mama wa Kiswahili kweli kweli, angemwaibisha sana mwanaye, ila anajiheshimu sana huyu mama. Kiufupi ni mama mmoja hivi, hana mambo mengi. Huyu akaja akasema kwamba you said it all. Huyu akaja akasema pia kwamba wanatoa wapi hizo pesa jamani? Huyu akasema pia kwamba hujamuona akifanya kazi ama. Huyu akasema kwamba maneno haya sio mageni hapa jijini, labda kwa mshamba wa jiji. Huyu akaja akasema da, sasa kwamba kunywa soda ndugu yangu, kwa sababu kwamba one day I will do this for my mom. Huyu akasema kwamba inshallah may Almighty Allah, anasema kwamba make it possible for you. Huyu akasema kwamba amen, kwa sababu kwamba amen, kwa sababu kwamba amina, kwa sababu kwamba kujenga hapana pesa za shof mnazo, kwamba kujenga hapana pesa za shof mnazo. Nandy namkubali, anaishi maisha halisi. Kwa sababu kwamba Nandy yupi anaishi maisha halisi? Hata yeye kuna muda ana shof. Kuna kipindi alimzawadia mumewe gari ya mchongo. Anasema tuishi maisha, anasema kwamba tuishi maisha kwamba tuishi maisha yetu, maisha ya wasanii ni pasua kichwa. Yakasema kwamba siku utakayosikia umemzawadia baba yako nistue, itakuwa siku muhimu sana wa baba hatuwakumbuki kabisa. Yakasema kwamba je, kama baba yake hayupo duniani? So huyu hapa by the way anamwambia Hamisa kwamba siku anawaambia mashabiki kwamba siku mtakayosikia amemzawadia baba yake basi mtanishtua jamani.